Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa sana na unajua mimi nakupenda sana. Napenda kuona tabasamu lako, napenda kuona furaha yako, lakini kuna kitu kimoja nikuombe, usimruhusu mdogo wako kulala na mimi.
Okay.
Kitanda kimoja, chumba kimoja. Yaani mimi nitakubali kweli wewe ulale naye kwa siku zote ambazo atakuwa hajazoea kulala peke yake, lakini sijapendezwa hata kidogo swala yeye kulala na mimi, kwa sababu tumeumbwa tofauti.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Nitajitahidi hatolala na wewe.
Wewe tena
Kweli. Akihitaji kulala nitamwambia nilale naye, lakini sio wewe.
nitafurahi sana mke wangu.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Thank you.
Thank you too.
Okay. Haya, twende tukaoge.
Nakuogesha leo.
Naanza mimi afu utafuatia wewe.
Ndio maana nakupendaga. Basi.
Karibu chakula mume wangu.
Okay, tuombe. Mwenyezi Mungu bariki riziki mbele yetu, bariki aliyekiandaa nasi tunayetumia, tupate afya na nguvu kwa jina lako. Amina.
Amen.
Shem, tutafika kweli huko? Mboga tamu. Napika nani?
Napika mimi.
Wow.
Au umesahau mkono wa mkeo?
Mm?
Umesahau mkono wa mkeo?
Ah, nikajua leo mix by us na mdogo wako.
Hapana, nimepika mimi mume wangu.
Itabidi na sasa mfundisha kupika.
Eh, namfundisha.
Kwa sababu naye anakwenda kuwa mama huko mbeleni.
Kula.
Ni kubwa.
Mm.
Kweli? Sio kweli bana.
Asante mdogo wangu. Sema unanipenda
sana.
Kweli mnapendeza sana.
Kula shem.
Ndio nini hivyo?
Sina kulisha tu kula.
Hebu cha ujinga wako basi nayo. Mke wangu. Unamwona mdogo wako?
Sasa kwani kuna shida gani mama?
Kwa hiyo wewe shida huioni?
Jamani, si unaona hata mimi kanilisha jamani. Sasa akikulisha wewe kuna tatizo gani?
Hivi nyie mmeelewa wapi nyie? Mafunzo gani haya?
No. Swala la kawaida.
Kwani mimi kila kitu ambacho nakifanya kwake ni kibaya? Yaani kumlisha si ni upendo tu, sababu kitu kibaya kipi?
Ndugu yangu, tulia kwanza. Suna, usilie.
Sitaki kula tena, kula wenyewe.
Umeona?
Kwa mke wangu ndio inafanya mpaka aache kula. Ah ah. Hivi malezi ya wapi ya malezi? Au mimi ndo mjinga? Mimi ndo sielewi. Mimi ndo sitambui majira na nyakati. Sijui baya na jema.
Mdogo wangu. Sikia. Sikia mdogo wangu, usilie. Sawa? Usilie mdogo wangu.
Amna dada, shemeji ana ubaguzi.
Hapana, shemeji yako hana ubaguzi. Ni vile tumelelewa mazingira tofauti.
Mazingira tofauti wapi? Mbona wewe juzi ulimlisha na ilikuwa tu kawaida? Kwani mimi na nini? Mimi na wewe si wote ni wanawake.
Mdogo wangu, tofautisha wewe na mimi. Mimi ni mke wake.
Sasa sina mimi ni mdogo wake pia. Ndio, sasa kwa nini anibague? Aya, mimi pale nilikuwa nakosea nini? Nilikuwa navunja sheria gani pale?
Hapana mdogo wangu, hujavunja.
Mume wangu anapenda sana kunibagua dada, mimi hata simtaki tena. Bora nienda nyumbani kwetu. Mbona mama nilikuwa namlisha na wasema wadogo zangu je? Kwenye ile happy birthday yangu mbona nililisha watu wote na hakuna ambaye alikasirika na hakuna ambaye alinikatalia. Mbona niliwalisha wote? Kwa nini yeye?
Sikia mdogo wangu. Nisikilize basi. Sikia basi mamangu, nisikilize, nisikilize. Sawa? Twende ukale, huwezi kulala na njaa. Sawa mamangu?
Sitaki mimi sili.
Nisikilize basi dadako hata kidogo. Nisamehe kwa niaba yake, sawa? Sawa mama.
Sasa kwa nini nikusamehe? Kwani wewe ndio ulionikosea?
Nisamehe mdogo wangu. Nisamehe tu, twende ukale, huwezi kulala njaa.
Kama nataka nile basi aje aniombe msamaha. Aje mwenyewe aniombe msamaha. Yeye si ndo kanikosea, sio wewe.
Haya, sawa, ngoja nikamwite. Hivi mume wangu, wewe kwani una shida gani? Mbona unapenda sana kumlizaliza mdogo wangu? Yaani kila kitu yaani unapenda mdogo wangu ajisikie vibaya.
Mke wangu, unajua wewe ni mtu mzima, lakini nashindwa kuelewa. Yaani hizi hulka, tabia na hii mienendo hiyo kweli ni ya Kiafrika. Usione kama tuko USA. Tuko Afrika, kibaza tuko Tanzania. Na sio Tanzania tu, tuko Dar es Salaam.
Mume wangu, mambo yamebadilika sasa hivi. Kulishwa na shemeji yako sio kitu cha ajabu. Kwani ulishindwa nini kumridhisha akakaa tukaendelea kula? Haya sasa kasusa kula. Nimeenda kumbembeleza kakataa.
Sasa wachane naye. Ache kama ameshiba. Huyo sikiza mwambie mke wangu. Unajua nyie ambao mmekuwa kwenye familia ambazo kidogo ni za kitajiri. Mtoto ukiona amesusa kula, huyo kashiba. Achana naye. Njia atakapomkanyaga vizuri, chakula atakitafuta.
Mdogo wangu hajashiba.
Ila
Ila tu kachukia kwa ulichomfanyia. Mungu, una matatizo gani wewe? Au unapenda na mimi niwe na hasira? Yaani unataka na mimi niwe na hasira alafu kitatokea nini sasa? Nenda kambembeleze bana tuje tule. Au mdogo wangu hawezi kulala na njaa.
mimi nikambembeleza mdogo wako. Hivi wewe unajisikia?
Mume wangu, mimi nimejaribu kumbembeleza, amekataa. Amesema mpaka wewe uende ukambembeleze.
Mke wangu unanichosha. Yaani nafika sehemu mimi nachoka. Kwa hii mienendo nachoka. Yule ni mtu mzima. Lakini okay, anyway. Funika kombe mwanadamu apite.
Kitu kidogo mtu anataka afanye, yaani sijui ni mkoloni wa wapi huyu. Maisha sasa hivi mbona ukoloni umeisha? Yaani sijui ukoje. Ah.
Shem. Basi. Shemeji. Nisamee mimi. Nakiri nimekosea. Sikujua kama utaudhika kiasi chote hicho. Sikufahamu kama utaumia. Na ni vitu sijazoea. But mimi nachukua wewe ni utovu wa nidhamu kufanya mbele ya dada yako.
Mbona wanafanya mbele ya watu wote, mbona tukiwa tunafanya birthday? Dada tu na wewe ndo naona kana navunja heshima.
Basi, mimi nimekuelewa. Utanilisha sawa mangu, nitakulisha sawa.
Sawa, lakini kalete ugali huku, tulishane huku.
Sasa huku ni chumbani. Umeona? Hapa kuna mashuka tutachafua.
Au nisikilize.
Basi, basi. Shem, basi, basi.
Wewe hutaki kunisikiliza, kalete huku.
Basi ngoja nikalete, sawa? Yaani mwambie dada alete.
Wewe kwani wewe si ndo mkataa nikulishe?
Sasa tuchafua mashuka shemeji yangu. Basi ngoja basi naenda, sawa? Usije sasa, sawa? Umeona sasa? Yaani huwezi amini. Kanaambia nimpelekee chakula chumbani. Mke wangu, chumba na chakula wapi na wapi? Naambia okay basi twende sebuleni, nisamee mimi nimekosea. Nimeshuka kama mwanaume. Okay. So kesi. Si ndicho ambacho nyinyi mnachokipanga ndio mnachokiamua. Sawa. Tunaenda kula chumbani.
Sawa, haina shida. Sikataka mpelekee.
Shemeji yake. Aya mamangu usiwaze. Mimi na wewe tena. Kasa vizuri, kata hivi.
Sisi si hivi ndio.
Naweza kulisha au
wewe hapo nilishe.
Sio ugali wako ushauacha, unaususa mwenyewe.
Si huo ulikuwa kwako.
Amefurahi mwenyewe. Mke wangu. Mke wangu. Njoo mamangu. Sasa hivi umefurahi?
Mm.
Mke wangu. Njoo tule.
Ndio mume wangu kuja kulishana huko chumbani.
Sasa nitafanyaje?
Tuna shemeji yake.
Ile dagaa ni tamu kama lile analopikaga mama.
Tunajua mimi dada yako kwa mapishi.
Afu mama anakufundishaga wewe tu.
Na mimi nitakufundisha.
Ah, dagaa sijakupa kumbe?
Unaona sasa. Ulikuwa na nini?
Meza kwanza. Hata sikusikia vizuri.
Afuta mama alikuwa anakuambia kipindi kile.
Kumbe na yeye
Ndio alikuwa anaongea na kula.
tabia mbaya, mwambie sio vizuri.
Mwache. Na wewe ukui.
Nani mimi?
Mm.
Siwezi kuwa mbele ya mume wangu.
Mm.
Mdogo wangu, sio umenuna nini? Cheka basi, smile hata kidogo. Nikwambie kitu. Kesho nikitoka kazini, napitia supermarket, nitakuletea ice cream.
Una uhakika?
Ndiyo, na uhakika.
Sijui kama unanikopa tabasamu hapa sasa hivi.
Hapana, siwezi kukupa. Nimekuahidi nitakuletea.
Maana wewe naye siku hizi upo kama mama. Mama utasikia anakuletea ice cream. Ikifika muda wa kuleta na kwamba kila ice cream nanenepa.
Hamna hata inenipeshi. Sema tu mama, si unajua hapendi vitu vya sukari sukari. Ndio maana nakwambia hivyo. Ili
Koko hainenepeshi.
hainenepeshi.
Hey. Sasa hapo si hainenepeshi. Niletee lile kopo kubwa. Sawa?
Sawa.
Ni kila kesho niweke kwenye friji, nile na kesho kutwa.
Sawa, hilo limeisha.
Si ukalete vidogo.
Nitakuletea lile kubwa uweke kwenye friji, wewe unakula kidogo kidogo.
Nakupendaje?
Nakupenda pia mdogo wangu. Sema mdogo wangu, naomba nikuulize swali. Kwani wewe kinachokuuliza kinakuulizaga nini? Mfano kama leo kilichokuuliza ni nini? Nakuuliza.
Dada, kwani wewe hujamwona shemeji anachokifanya? Umeona kabisa pale mimi kanibagua. Mbona wewe nimekulisha hujanibagua?
Mdogo wangu, tofautisha mimi na shemeji yako. Unatakiwa uishi kulingana na mazingira.
Okay.
Yule ni shemeji yako na nilishakwambia malezi yetu tuliolelewa sisi na yeye kwao tumelelewa tofauti. Sisi kulishana sio shida, ila kwao hawajawahi kufanya hicho kitu. Ndio maana ulimuona amekuwa mkali kiasi vile. Hivi unajua umenifanya hata mimi leo nimejifikiria sana. Maana nimekaa nikawaza, unadhani shemeji yako mimi atanichukuliaje? Kiukweli yani leo hata mimi mwenyewe yani nimekasirika.
Basi dada, nisamehe. Lakini mwambie shemeji naye apunguze, sio sasa, hata kama anatakiwa aelewe kwamba mimi na yeye wote tumelelewa mazingira tofauti. Basi ajaribu tuchukuliane hivyo hivyo, sio anafoka sana ni mpaka ananionyeshia dharau kabisa kwamba hizi yani ni kama vile sikutaki, yani akufukuzia asemi toka.
Hapana, shemeji yako hawezi kufukuza. Sema tu ni vile yani kwa sababu anakuona wewe sasa hivi umri umeshakuwa mkubwa. Alafu vitu unavyovifanya ni vya kitoto. Ndio maana unamuona anakuwa vile. Hajui kwamba wewe kuna mazingira ambayo umelelewa ambao yako hivyo. Ndio maana unamuona vile.
Sawa, lakini sasa apunguze kufoka. Yaani sasa yeye ndo anakuwa sasa mkali, yani kama unakumbuka hata kipindi kile baba alivyokuwa mkali kwako, mimi nilikuwa nalia.
Sasa mimi nataka nikupe ushauri. Unatakiwa uwe ngangari. Unatakiwa uwe jasiri. Wewe sasa hivi unaelekea kuwa mtu mzima. Utaolewa, utakuwa na familia. Unatakiwa kuwa ngangari. Sawa mama?
Sawa.
Haya. Ulale salama.
Nalala peke yangu.
Si tuliongea lakini nikakwambia leo unatakiwa ulale peke yako.
Dada, mimi nikajua yule mchana ulikuwa unatania. Mimi nikajua tunalala wote hapa.
Hapana. Leo ulale peke yako. Na naamini utalala vizuri kabisa. Sawa mdogo wangu.
Lakini dada.
Lakini nini? Hebu acha basi mambo yako hayo.
Mimi naenda kulala, uzime taa, ufunge na mlango, sawa?
Mimi sizimi taa, utaizima mwenyewe.
Haya, sawa, nitakusaidia kuzima.
Dada, mwambie basi shemeji sitamuudhi tena, anisamehe.
Be. Sawa, usijali. Nitamwambia mdogo wangu.
Haya.
Mangu.
Ambie mke wangu.
Hujamaliza tu?
Bado namaliza hii project hapa. Natumia hizi taarifa ya watu. Hii kesho mzigo uweze kusafirisha, si unajua tena kazi za watu hizi.
Yeah. Kweli, ila naomba muda kidogo.
Wewe tena. Nimekufuata hapo sebuleni. Kakuangalia sijakuona. Ulikuwa wapi?
Oh, nilikuwa chumbani kwa Skola.
Oh, mtu na ndugu yake. Nishazoea.
Haya bana. Mume wangu.
Yes, mama.
Kwanza kabisa naomba unisamehe kwa kitendo alichokifanya mdogo wangu.
Okay.
Unajua mazingira tuliolelewa sisi na uliolelewa wewe ni tofauti sana. Kiukweli naomba radhi, naomba unisamehe kwa niaba yake.
Mke wangu.
Be.
Nishamsamehe kitambo. Muda mrefu mbona. Na hakuwa na sababu ya kuja kuniomba radhi. Kwa sababu kuna muda mimi naelewa. Sema tu kinachonitatiza ni kwamba nashindwa kuelewa. Yaani ndio kuna muda nahisi labda mna mpango kazi ya kufanya chochote kitu kibaya, lakini nikiangalia no. Mtu ambaye unanipenda, unanijali, unanithamini. Huwezi kuniona naingia shimoni na unakubali. Kwa hiyo naelewa kabisa ni mazingira labda ambayo umelelewa na mimi ni tofauti. Unajua maisha ya ndoa changamoto nyingi sana. Mimi binafsi nimemsamehe.
Asante mume wangu. Ila naamini kila kitu kitakaa sawa kwa sababu nimeongea naye. Nimeongea naye kwa kirefu sana. Nimejaribu kumuelewesha na kumwelekeza. Na imani kila kitu kitakaa sawa kuanzia leo.
Okay. Wow.
Kweli, kwa sababu hata swala la kulala atakuwa analala peke yake. Kwa sababu nimejaribu kumsihi sana.
Yeah. Bora umsihi kwa sababu unajua maisha ni kama duara. Alafu but haujui kesho utakuwa wapi na nani. Unajua mimi sijawahi kuona watu wakienjoy kula chakula kitandani. Ni kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu ya ndoa nimeyaona haya. Lakini but na mimi ni kama nimeenjoy kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kukifanya. Kwa hiyo nimechukua tu, yeah, sure. Nimechukua tu kawaida, sichukulia serious. Na tumekula hapa tumeshiba. Lakini nikaona kumbe kuna maisha mengine yako tofauti. Wala ni wala nakupenda sana.
Nakupenda pia, japokuwa kula chakula kitandani si vizuri kwa mila yetu.
Tena.
Yeah, ndio maana mdole nilipokuja nikaona tu kwa sababu alishaanza kuleta zogo, kwa nikaona ngoja tu niwaache. Ila kula chakula kitandani ni mwiko.
Mke wangu.
Be.
Mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nakujali, nakuthamini. Ukweli ni kwamba no one be like you in the world. Najivunia sana uwepo wako.
Asante mume wangu.
Kila itwapo leo natamani nione tabasamu lako leo zuri.
Acha basi. Usinisifie sana.
Wewe mzuri eti. Mashallah. Sasa
Twende basi tukaoge.
Hii kazi nikienda kuoga nikirudi hapa na kujua. Tukifika hapa Tunaweza kupachangamsha. Na mimi nikishachoka tu ni kulala. Na kujua wewe sio mgeni kwangu.
Basi twende tukaoge afu utamalizia.
Hunisumbui.
Sitakusumbua.
Wini,
Be,
vipi rafiki yangu?
shwari.
Mambo yanasemaje?
Safi, za wewe?
Ah, safi, naona umetulia.
Nimetulia.
Unapata mwenyewe hapo moja mbili tatu.
Nimeona nipate kidogo nijipoze ko.
Ah, ila umependeza rafiki yangu.
Asante, hata umependeza.
Mambo ya kazi haya. Sawa sawa.
Vipi, sijakuona leo kazini?
Kazini nilikuwepo, hatujaonana tu.
Yo.
Ila kuna barua tumepata pale. Na barua kama watu watano ambao tunatakiwa tutoke kidogo nje ya ofisi. Sijajua kama na mwenzangu sijui umepata.
Na mimi nimepata barua hii hapa, maana hata bado sijafika nyumbani.
Ah, na umepata.
Hii hapa.
Ase kweli tuko pamoja. Kwa sababu na mimi yangu ndo hivi hivi.
Tuko pamoja. Oh.
Tuko pamoja se. Ila vipi? Kuhusu safari umefurahia au inakuwaje?
Kiukweli mi hii safari kwa kweli